Yes, mambo vipi? Simba wamemsajili Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania. Wamemsajili kwa miaka 3. Naweza kusema kwamba amevunja rekodi kwa sababu ya kupewa miaka 3. Kwa karibuni sijaona mchezaji wa ndani akipata miaka 3. Ndio kwanza naona kwa Wilson Nangu. Inavyoonyesha huyu mchezaji ana uwezo mkubwa. Miaka 22 kusaini mkataba miaka 3, maana mpaka 2028 ni kitu kizuri, kitu kikubwa, na niwapongeze Simba kwa kumheshimisha. Unajua ukimsaini kwa miaka mingi unamheshimisha hata mchezaji. Mchezaji anakuwa anapata muda wa kujikaa fiti na kupambania namba kwenye klabu. Hicho mlichokifanya Simba ni kitu kizuri, kumpa mkataba wa miaka 3 ni kitu kizuri sana. Haimaanishi mkataba una value gani, lakini yeye atapata muda mwingi wa kucheza. Yaani yeye atapata muda mwingi. Yaani ndani ya miaka 3 asipoonyesha uwezo wake ndio basi tena hatobebeka. Kwa hiyo niwapongeza Simba kwa kumheshimisha udogo. Miaka 3 si haba. Na naamini kwa uwezo aliokuwa nao atafanya vizuri sana. Timu kubwa haikusajili tu kwa miaka mingi ili mradi. Ukiona hivyo Simba ametarget, ana uwezo mkubwa bwana mdogo, ana uwezo wa kusaidia Simba na ndio maana wamempa miaka 3. Niwapongeze Simba kwa hilo. Naamini dogo sasa hivi ndio wakati sahihi wa kukaa chini na kujitafakari na kupambania namba. Asiweke notion kwamba wachezaji wa nje ndio wathaminika. No, hata wa ndani. Kama utaonesha uwezo utapata nafasi tu, why not? Ukilegalega kweli namba utopata. Lakini kama utapambana wapo. Akina Shomari Kapombe mpaka leo, akina Yusuf Kagoma wapo, wanakiwasha na first 11. Sasa why wewe? Ni muda sahihi wa kupambania namba yake, kupata namba, na ajue miaka 3 ni mingi, aoneshe uwezo, asifanye kama alichokifanya kina Chasambi, wanapata nafasi lakini wanaleta utoto. Ni wakati wa kuwa matured, piga kazi. Starehe mtafanya mkistaafu soka. Mkistaafu soka fanyeni starehe. Nawaambia kuna maisha baada ya mpira, wajua.